إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل، فإن تقوى الله تعالى توجب الخلود في دار النعيم، وأن معصيته توجب الخلود في دار الجحيم والعياذ بالله. قل الله تعالى: اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. Kama tutakumbuka katika khutba ya wiki iliyopita tulizungumzia suala la al-imanu bil-yawmi al-akhir, kuamini siku ya mwisho, kwamba itafika wakati ulimwengu utakwisha na kila kitu kitavurugika, na Allah ataiponda ponda ardhi na kila kitu kitaondolewa na itapigiwa suri parapanda. Mpulizo wa kwanza watakufa watu wote na kila kilichopo juu ya mgongo wa ardhi, ila kila alichokitaka Allah subhanahu wa ta'ala na baadhi ya malaika wake. Thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun, kisha likapigiwa parapanda jingine kwa mara ya pili. Ghafla watakuwa watu wenye kusimama wanangojea kiama kitasimama na watu watakusanywa mbele ya Mola wao, watafukuliwa wale wote, majini na watu na viumbe vyote kwa ajili ya hisabu. Kuyaamini haya ni moja katika nguzo muhimu za imani. Uislamu wa mtu hautakuwepo kama haamini kuwepo kwa siku ya Kiyama. Na Allah subhanahu wa ta'ala kupitia kitabu chake na sunna za mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam amekielezea kiyama kwa uwazi kabisa, ameyafafanua mambo ya kiyama. Kwa anayetaka kwa Mola wake kheri, basi atafanya njia na kumpatia kheri. Yule ambaye hakutaka hizo akaamua kuendelea na ujeuri wake, basi ikifika kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atamhisabu na atamlipa kwa vile alivyokuwa akiamini. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaweka amara, alama maalum zinaitwa amarat, kadhalika zinaitwa ashraf, yani ashrafu saa, alama za kiyama. Kabla ya kusimama kwa kiyama kuna alama mbalimbali zinazoelezea juu ya kufika mwisho ulimwengu, kwamba ulimwengu itafika mwisho. Ni kuletwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, bu'ithtu ana was-sa'ata kahatayn, imeletwa mimi na kiyama kwa karibu kama hivi vidole viwili, na ikawa anaambatanisha kidole chake alwusta ma sababa, kidole cha katikati na kidole cha shirika, kidole cha shahada, akionyesha ukaribu uliopo baina yake yeye kutumwa yeye na kuja kiyama. Kidole hiki kidogo au kidole cha katikati na kidole cha shahada, ukiangalia urefu uliokuwepo, yaani tofauti iliyopo baina ya urefu wa vidole hivi viwili, ndiyo tofauti iliyobakia baina ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusimama kiyama, kwa maana kwamba dunia imetoka ilikotoka, sasa imebakia sehemu hiyo iliyobaki hapo ambayo imepemea kwenye kidole cha shahada. Kwa hiyo pamebaki mahali padogo tangu kuletwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo kuletwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja katika alama za kiyama, na tangu kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam hii leo ni miaka 1400. Kwa hiyo siku zimekwenda, na hapa katikati kuna alama nyingi zimejitokeza ndogo ndogo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitabiri, na nyingi zimetokea, na nyingine tunaishi nazo, na nyingine zitakuja. Lakini katika alama hizo ziko alama kubwa, ahlul ilmi wanazitaja kuwa ni alama 10. Katika hadithi ambayo imepokewa na Imam Muslim rahimahullahu ta'ala kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun idha kharajna la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Asema mambo matatu Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo matatu yatakapotokea haitainufaisha nafsi yoyote kuamini kwake, nafsi ambayo haikuamini kabla ya hapo au haikuchuma katika imani yake kheri yoyote. Kama mtu hakuwahi kuamini kabla ya hapo, yakitokea hayo mambo matatu, basi kuamini baada ya kutokea mambo hayo hakutasaidia kitu. Na haya pia tuliyataja kwa sababu Qur'ani ndio imesema hivyo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananukuu kutoka kwenye Qur'ani. Katika hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tuluu shamsi min maghribiha, ni kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi yake. Hii ni alama kubwa kabisa ya kilimwengu ambayo itajitokeza kabla ya kusimama kiyama, na ikitokea alama hii hakuna tauba na mlango wa toba utakuwa umefungwa. Na hili lina ufafanuzi wake kupitia aya na ahadithi na aqwali za ahli ilm. Jambo jingine ni ad-Dajjal, ni kudhihiri al-Masihu ad-Dajjal, masihi wa uongo. Na jambo la tatu ni ad-dabba, dabbatul ardh, mnyama wa ardhini. Na hili pia limeelezwa ndani ya Qur'ani katika suratul Naml. Kwa hiyo atatokea mnyama katika ardhi, tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun, atakayewasemesha mnyama huyo atawaambia, atasema kwamba watu walikuwa aya zetu hawaziyakini. Katika khutba yetu ya leo sisi tutamzungumzia al-Masihu Dajjal.
kwa sababu ndio fitna kubwa zaidi kuliko fitna zote tangu kuumbwa Adam. Haijawahi kutokea fitna katika ulimwengu, watu kufitiniwa na dini yao. Haujawahi kutokea mtihani wa watu kutahiniwa katika dini yao tangu alipoumbwa Adam mpaka kitakaposimama kiyama, kama fitna ya Masihi Dajjal. Na ndio maana Al-Imamu Safarini rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Lawami'ul Anwar al-Bahiyya akaeleza maneno haya yafuatayo. Anasema, mimma yanbaghi likulli alimin an yabutha ahadith ad-dajjal baina al-awladi wan-nisa'i war-rijal, وقد ورد أن من علامات خروجه نسيان ذكره على المنابر. Anasema al-Imamu Safarini rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake hicho Lawami'u al-Anwar al-Bahiyya kwamba miongoni mwa yale yanayotakiwa kwa kila alim, katika yale yanayotakiwa kwa kila alim ni kuzieneza hadithi za kutokea kwa Masihu Dajjal. Hadithi hizi zienezwe kwa watoto, watoto wazijue, kwa wanawake na kwa wanaume, kwa sababu imetajwa ya kwamba miongoni mwa alama za kutokea Masihu Dajjal ni kusahaulika kutajwa kwake kwenye manabir. Inafika wakati sasa watu hawamtaji tena Masihu Dajjal. Watu wameshughulishwa na mambo ya siasa, watu wameshughulishwa na mambo ya uchumi, watu wameshughulishwa na mambo ya dunia yao, wameshughulishwa na mambo mbalimbali wanayoona yana umuhimu ya kuyazungumzia, wakamsahau Almasihu Dajjal. Kuna mambo ambayo yamepewa kipaumbele zaidi kwa watu, ikawa khutba za Ijumaa, mawaidha mbalimbali, mihadhara, mpaka mtu afika wakati aona aibu kuyazungumzia mambo ya kiyama, adhabu za kabri. Haya ni mambo ya zamani zamani, katika mambo ya kisasa sasa, mambo ya kuwachemsha Uislamu na mambo yaliyo katika saha. Kwa hiyo yale mambo ya Masihu Dajjali, sio adhabu lqabri, haya ni mambo ya khutba hizi na mihadhara ambayo imepitwa na wakati. Kwa hiyo ikifika wakati watu wanamsahau Almasihu Dajjal, basi huo utakuwa ndio wakati umekurubia kutoka kwake. Anasema mimma yanbaghi likulli alimin an yabutha ahaditha ad-dajjal baina al-awladi wan-nisa'i war-rijal, na katika yale yanayotakiwa kwa kila alim ni kuzieleza hadithi za Masihu Dajjal baina ya watoto, wanawake na wanaume. Waqad warada anna min alamati khurujihi, kwa sababu imekuja ya kwamba miongoni mwa alama za kutokea kwake Almasihu Dajjal nisyana dhikrihi ala almanabir, ni kusauliwa kutajwa kwake juu ya manabir, ikawa hataji tena Masihu Dajjal. Ila an qala, mpaka katika kusema rahimahullahu taala, wala siyama fi zamanina hadha, hasa hasa katika wakati wetu huu. Alimamu Safarini anazungumzia katika zama zake hizo, anasema hasa katika wakati wetu huu alladhi shaabat fihi lfitan, wakati ambao zimejichomoza katika wakati huo fitna, yani ala wartafa ishraabat fihi lfitan, zimekuwa juu fitna, wakathurat fihi lmihan, na imekithiri katika wakati huo mitihani, wandarakat fihi maalimu sunan, na zimefutika zile alama za sunna. Wakati ambao fitna zimekithiri au zimetokeza fitna, mitihani imekithiri, kadhalika alama za Uislamu na alama za dini zimetoweka. Wasarat sunanu fihi kalbidai, na ikawa katika wakati huo sunna ni kama bid'a. Wewe ukifanya jambo la sunna ambayo ndiyo mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, waonekana umefanya jambo geni kabisa. Jambo mambo gani sasa? Uislamu wa vipi huu? Watu wa kushangaa kwa kuwa wewe watekeleza mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam zama hizo, na zama hizi ni ashad. Asema vile vile shuria walbid'atu shar'un muttaba au shar'un yuttaba wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim, na ikawa bid'a ndio sheria inayofuata. Yale mambo ya uzushi ambayo hakuyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu yakawa ndiyo sheria, ndiyo maisha ya Kiislamu hayo, hiyo ndiyo ibada. Watu wakaona kwamba ndiyo mambo ya dini hayo. Wewe ukiyaacha basi unaonekana umeacha sunna. Nikuwaje bwana wacha mambo kama haya? Mambo tumewakuta nayo wazee wetu, tumekuta hili na hili na hili. Kipindi hicho ndio kipindi ambacho Dajjal atajitokeza katika umma.
Kwa hiyo inatakiwa katika umma wapatikane watu wa kuyakumbusha mambo haya na kuyakalia kimya, kwa sababu fitna yake ni fitna kubwa, haina mfano, haijawahi kutokea fitna hiyo tangu kuumbwa kwa Adam alayhi salatu wassalam mpaka kusimama kiyama. Hakuna fitna kubwa kama fitna ya Masihi Dajjal. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika kumwelezea Masihi Dajjal akatwambia kwamba inna Allaha ta'ala laysa bi'awar, ala inna al-masiha ad-dajjal a'waru al-'ayn al-yumna kana 'aynuhu ka'anna 'aynahu 'inabatan qafiya, ka'anna 'aynahu 'inabatan qafiya. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama walipopokea maimamu wawili kutoka sahihi zao kutoka katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakika Allah tabaraka wa taala si a'war, lahu ilm, na si a'war, si chongo, lakini Masihu Dajjal ni a'war. Katika riwaya hii au lafzi hii hadithi imekuja kwamba ni a'war al-ain al-yumna, ni mwenye chongo katika jicho lake la kulia. Na ziko riwaya zimekuja kwamba ni jicho lake la kushoto, na ahlulilmi wamefanya jam'i baina ya riwaya hizo, kuonekana kwamba macho yake yote mawili yana matatizo. Kaanna ainahu inabatun qasiya, kana kwamba jicho lake ni zabibu iliyopofuka, ambayo imepofuka. Na katika hadithi nyingine ambayo ameitaja al-Imamu Muslim, al-Imamu al-Bukhari kwenye kitabu al-Fitan, kadhalika Imam Muslim kwa lafzi nyingine atakayoitaja, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaeleza wazi wazi kwa Waislamu wamjue Masihi Dajjal, akasema wa inna baina ainaihi maktubun kafir, hakika baina ya macho yake mawili pameandikwa kafir. Hii ni riwaya au lafzi hili la Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi. Katika lafzi ya Imamu Muslim inasema, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam thumma tahajjaha, kisha akaifanyia hijaa, akazisoma hurufi za hijaa ka fa ra. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akazitaja zile herufi zilizoandikwa kwenye paji lake la uso baina ainaihi kwamba ni ka fa ra, yaqra'uhu kullu muslim. Maneno haya yameandikwa katika uso wa Dajjal, atayasoma kila Muislamu, kama ilivyokuja kwenye Sahih Muslim, kitabu al-Fitan, babu dhikri Dajjal. Wanaeleza wanawachuoni kwamba hii ni fitna Allah tabaraka wa taala ameileta kwa umma, pamoja na kwamba ameandika wazi wazi kwamba huyu ni kafir, lakini kuna watu watamfuata hivyo hivyo na wataitakidi kwamba yeye ni Mungu, kwa sababu atakuja ulimwenguni akidai kwamba yeye ni Ar-Rabb, yeye ndiye Mungu. Nasallallahu alaihi wasallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika kufanyia kazi wasia aliyotoa Imamu Safarini rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Lawami'ul Anwar al-Bahiyya, pale aliposema mimma yanbaghi likulli alimin an yabutha ahadith ad-dajjal baina al-awlad wan-nisa'i war-rijal, وقد ورد أن من علامات خروجه نسيان ذكره على المنابر، إلى أن قال ولا سيما في زماننا هذا الذي اشرأبت فيه الفتن وكثرت فيه المحن واندرست فيه معالم السنن وصارت السنة وصارت السنن فيه كالبدع والبدعة شرع يتبع ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الإمام السفاريني رحمه الله تعالى anasema na katika yale ambayo yanatakiwa kwa kila alim, kwa kila mjuzi kuyaeneza ni ahadithi za Dajjal, kuzieneza kwa watoto, kwa wanawake na kwa wanaume, kwa sababu imetaja ya kwamba miongoni mwa alama za kudhihiri kwake ni kusahaulika kutajwa kwake juu ya mimbari. Akafikia kusema kwamba hasa hasa katika wakati wetu huu ambao zimejitokeza ishraabat fihi alfitan, zimejitokeza juu fitna, wa kathrat fihi almihan, na ikakithiri katika wakati huo mitihani, wandarasat fihi maalimu sunan, na zikafutika katika wakati huo alama za sunna, wasarat sunanu fihi kalbid'a, na zikawa sunna katika wakati huo ni kama bid'a. Kwa maana kwa mtu akifanya jambo la sunna ataonekana amefanya jambo geni jipya, ameleta uzushi katika dini, na hali ya kuwa alichokifanya ni katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walbid'u shar'un yuttaba, na zikawa bid'a ndiyo sheria zinazofuatwa, watu wakawa wanamwabudu Allah kupitia mambo ya uzushi. Fala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Kwa kupitia ushauri huu, kadhalika nususu zilizokuja kutahadharisha na fitan, tunaizungumzia maudhui hii ya Almasihu Dajjal ili tuweze kujikinga na fitna yake. Ahlul ilmi wanaelezea katika vitabu vyao kwamba Masihu Dajjal ni mtihani mkubwa ambao Allah tabaraka wa taala ameuleta, kwa sababu pamoja na kudai kwake kwamba yeye ndiye Mungu wa kweli anayestahili kuabudiwa, Allah tabaraka wa taala atampa nguvu juu ya madai yake hayo kwa kumpa vishawishi vya kuwashawishi watu. Atakuwa ana janna, yani ana pepo na watu wanaiona kwa macho yao, lakini jannatuhu nar, pepo yake ni moto, na ana moto lakini naruhu janna, moto wake ni pepo. Kadhalika atakuwa ana mito ya maji, ana milima ya mikate, ana uwezo wa kusema mvua nyesha mahali fulani, ikanyesha na mimea ikaota kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Allah atampa uwezo wa kuwasaliti watu na ukame, ninyi mmemkufuru mtapata balaa la njaa na ukame huku kwenu. Kadhalika ana uwezo wa kuotesha mimea katika ardhi kwa idhini ya Allah. Anamiliki hazina mbalimbali za ardhini, madini na vitu mbalimbali, na ana uwezo wa kutembea katika ardhi kwa kasi kama vile ambavyo mvua inatembea katika ardhi. Kwa hiyo amepewa vitu vingi vya ushawishi, na pia vile vile katika mambo aliyopewa, amepewa uwezo wa kuua kwa dhahiri, onekana ameua, alafu anahuisha. Haya yote ameyasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi iliyopokewa kutoka kwa Hudhaifa ibn al-Yamani radhiyallahu ta'ala anhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la ana a'lamu bima ma'a ad-dajjal minhu ma'ahu nahrani yajriyan, asema mimi ninajua kile ambacho pamoja nacho Dajjal. Dajjal atakuwa ana mito miwili ambayo inatembea katika ardhi. Ahaduhuma ra'yu al-aini ma'un abyad, mmoja wao katika mito hiyo miwili kwa kutazama kwa macho ni maji meupe kabisa. Wal akharu ra'yu al-aini narun ta'ajjaju, na mto mwingine kwa kutazama kwa macho ni moto unaowaka. Fa in adrakna ahadukum fal in adrakna ahadun falyati an-nahra alladhi yarahu nara, ikiwa atadiriki mmoja wenu hali kama hiyo, basi auendee ule mtu ambao anauona kwamba ni moto. Waliyaghmid, na afumbe macho. Thumma liyata'ta ra'sa, kisha ainamishe kichwa chake.
Fayashrabu minhu, na anywe katika mto huo, fa innahu ma'un barid, kwa sababu mto huo ni maji ya baridi, si moto. Kwa atawatishia kwamba nitawapa moto, kumbe ule ndio mto wa maji. Nitawapa mto maji baridi, kumbe ule ndio moto. Wewe ukikataa kwamba mimi siye Mola wako, si Mungu wako, nitakutia kwenye moto. Ukikataa nguvu za kule amekuingiza mahali pa salama. Wewe ukinikubali mimi nitakuingiza pale katika salama pale, ukiingia pale kumbe ni katika moto. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ambaye itamdiriki hali hiyo basi falyaghmid, na ainamishe kichwa yake, thumma liyatata ra'sa, kisha na ainamishe kichwa chake, fayashrab minhu, na anywe, fa innahu ma'un barid, kwa hakika hayo ni maji ya baridi. Pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemkashifu ad-Dajjal, yani amemweka wazi na habari zake ziko wazi, na atakuwa amewekwa alama ya wazi kwamba ameandikwa kafir katika paji lake la uso. Pamoja na hayo, kuna watu wengi watamfuata. Alimamu Nawawi rahimahullahu ta'ala anaelezea kwamba as-sahihu alladhi alayhi almuhaqqiqun, jambo la sawa ambalo wako juu yake wanawachuoni wenye kuhakiki mambo, anna hadhihi alkitabata ala dhahiriha, kwamba maandishi haya yako kwa dhahiri yake, wa annaha kitabatun haqiqiyya, na kwamba ni maandishi ya hakika, hasa ameandikwa kwenye paji lake la uso. Jaala Allahu ayatan wa alamatan min jumlati alalamati alqati'ati bikufrihi, amejalia Allah tabaraka wa taala kwamba hiyo ni alama miongoni mwa alama zenye kukata kabisa kwa ukafiri wake, wa kadhibihi wa ibtali, na uongo wake na ubatilishaji wake. Yudhhiruha Allahu taala likulli muslimin katibin wa ghairi katib, alama hiyo ataidhihirisha Allah tabaraka wa taala, atamdhihirishia kila Muislamu anayejua kusoma na asiyejua kusoma. Wayukhfiha amman arada shaqawataha wa fitnataha, na ataificha Allah tabaraka wa taala alama hiyo kwa Masihu Dajjal, kwa yule ambaye ametaka kumpoteza, ametaka uovu wake na ametaka kumfitini. Wala mtinaa fi dhalik, na wala hapana kuzuilika katika hilo. Haya yanapatikana katika sharhi ya Imamu Nawawi juu ya Sahih Muslim. Mahali atakapotokea, hadithi zimekuja kuainisha kwamba Masihu Dajjal atatokea upande wa mashariki, hasa katika mji wa Khurasan, katika mji wa Asfahan, na watamfuata yeye Mayahudi wa Asfahan. Asfahan iko Iran, lakini atatembea ardhi yote. Katika hadithi imekuja iliyopokewa kutoka kwa Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu, kama ilivyokuja katika Al-Musnad Imam Ahmad, yakhruju ad-Dajjal min yahudiyati Asfahan ma'ahu 70,000 min al-yahud, atajitokeza al-Masihu ad-Dajjal katika mtaa wa Yahudia huko Asfahan. Asfahan ni mji mpaka leo uko ndani ya Iran, na ni katika miji ambayo wanaishi Mayahudi wengi. Atajitokeza Masihi Dajjal akiwa ameambatana na Mayahudi 70,000 kutokea katika mji huo wa Asfahan. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala anaelezea kwenye kitabu chake An-Nihayatu fil Malahim, An-Nihayatu wal Malahim, anasema fayakunu badu dhuhurihi min Asfahan min haratin yuqalu laha al-Yahudiyya, itakuwa kule kudhihiri, mwanzo kudhihiri kwake ni katika mji wa Asfahan, katika mtaa unaoitwa al-Yahudiyya. Kwa hiyo atajitokeza mahali hapo, na watakaomunga mkono watu wa mwanzo kabisa ni Mayahudi, lakini wengi katika wafuasi wake miongoni mwa hao Mayahudi kadhalika watakuwepo akhlaqu nnas, mchanganyiko wa makabila ya watu, Waajemi, Waturuki na watu mbalimbali, na wengi wao watakuwa ni mabedui na wanawake. Wengi katika wafuasi wake ni wabedui, watu mashambani, kadhalika wanawake. Katika ushahidi wa kwamba miongoni mwa wafuasi wake ni mabedui, atamwita mbedui mmoja, yaqulu lilarabi, atamwambia bedui, araaita in ba'athtu laka abaka wa ummak atashhadu anni rabbuk, hebu niambie, unaonaje nikikufufulia wewe baba yako na mama yako, utashuhudia ya kwamba mimi ni Mola wako?
Fayaqul naam, bedui yule atasema ndiyo, ukinifufulia baba yangu na mama yangu mimi nitakufuata, nitakushuhudia kwamba wewe ndiye Mola wangu, wewe ndiye Mungu unayestahili kuabudiwa. Fayatamathalu lahu shaytanan fi surati abihi wa ummihi, watajimasilisha pale, watajifananisha mashetani wawili katika sura ya baba yake na mama yake. Fayaqulani ya bunayya, watamwambia ewe mwana wetu, ittabi'uhu fa innahu rabbuk, mfuate yeye kwa sababu yeye ndiye Mola wako. Hadithi hii akhrajahu Ibn Majah fi kitabi al-Fitan. Kwa hiyo atamwambia mwenetu, huyu ndiye Mungu, huyu usimwache. Ukimtazama kweli huyu ni baba na huyu ni mama, wamefufuliwa na Masihi Dajjal, kumbe ni urongo mtupu, hakuna kitu. Kwa hiyo Arab mabedui ni katika watu ambao watamfuata kwa wingi Masihi Dajjal, watu mashambani. Ama nisa, ama ushahidi wa kwamba wanawake pia ni katika wafuasi wengi wa Masihi Dajjal ni hadithi iliyopokewa kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Alhadith akhrajahu al-Imam Ahmad fi musnadihi marfu'an, anasema yanzilu ad-Dajjal fi hadhihi as-sabkhati bimarri qanah fayakunu akthar man yakhruj ilayhi, fayakunu akthar man yakhruj ilayhi an-nisa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam atashuka Dajjal katika sehemu hii ya Marri, katika sehemu hii Marri Qanah, katika sehemu ya Madina, nje ya Madina. Anasema watakao kuwa wengi katika watakao kutoka kumfuata ni katika wanawake. Hata inna ar-rajula yarji'u ila hamimihi wa ila ummihi wa ibnatihi wa ukhtihi wa ammatihi fayuthiqaha ribatan makhafatan an takhruja ilayhi, mpaka itafikia wakati mtu atarudi mbio kwa mke wake, kwa mama yake na binti yake, dada yake na shangazi yake, anakimbia kwenda kuwafunga kamba kwa kutelea wasije wakamfuata Dajjali, kwa sababu katika hikma ya Allah tabaraka wa taala Almasihu Dajjal hatapita kwenye, hakuna katika mji wowote katika ardhi hii isipokuwa atafika kila mahali, atafika katika ardhi hii. Allah tabaraka wa taala atampa nguvu na uwezo wa kutembea kila mahali wanapoishi watu isipokuwa Makka wal Madina, isipokuwa Makka na Madina hataingia. Kwa hiyo atakaa pembeni ya mji wa Madina bimarri qana, atapiga ngoma yake. Wakisikia mshindo huo, wengi katika wanawake watatoka kufuata mshindo huo, watamfuata Almasihu Dajjal. Kwa mtu akiona vile atarudi nyumbani haraka kumkimbilia mke wake, mama, binti yake, shangazi yake, ataka kuwafunga kamba wasitoke kwa sababu ya udhaifu waliokuwa nao. Kwa hiyo pia vile vile miongoni mwa wafuasi wake ni an-nisa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufunza sisi ili tuweze kujikinga na shari ya Masihi Dajjal, kwa sababu ametahadharisha sana kutokana na fitna yake aliyokuwa nayo na mtihani na udhaifu wa imani utakaokuwepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa kinga. Tutataja baadhi ya mambo ambayo itakuwa ni kinga kwetu sisi kujikinga na Almasihi Dajjal. Moja katika hilo ni mtu kukithirisha kuomba katika sala zake kabla ya kutoa salamu, wakati wa tashahud, kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala amkinge na shari ya Masihi Dajjal, kama ilivyokuja katika hadithi au hadithi zimekuja kwa wingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha tashahada ahadukum falyasta'idh billahi min arba'in, atakaposoma tashahudi mmoja wenu kisha ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu falyasta'idh min arba'in, basi atake hifadha kwa Allah tabaraka wa taala amlinde na mambo manne. Au yaqul, aseme Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam, ewe Allah, hakika mimi nataka hifadhi kwako wewe unilinde na adhabu ya jahannam, wa min adhabi alqabri, na adhabu ya qabri, wa min fitnati almahya walmamat, na fitna ya uhai na fitna ya wakati wa kufa, wa min sharri fitnati almasihi dajjal, na shari ya fitna ya masihi dajjal. Atakiwa Muislamu apupie kila katika sala ayaombe maneno haya, aseme maneno haya, amuombe Allah tabaraka wa taala: ewe Allah, nakuomba unikinge mimi na adhabu ya jahannam, unikinge mimi na adhabu ya kabri, unikinge mimi na fitna za uhai na fitna za mauti, Na unikinge mimi na shari ya Masihi Dajjal. Wa kana al-Imam Tawus ibn Kaysan al-Yamani rahimahullahu ta'ala ya'muru ibnahu bi'adati as-salat idha lam yaqra bihadha ad-du'a fi salatihi. Al-Imam Tawus ibn Kaysan al-Yamani yeye alifikia kiwango akimwamrisha mtoto wake arudie sala ikiwa hakuisoma dua hii. Umesoma dua hii, Allahumma inni a'udhu bika min adhabi jahannam wa min adhabi al-qabr wa min fitnati al-mahya wal mamat wa min sharri fitnati al-masih ad-dajjal. Akisema la, akamwambia aidi sala, rudia sala. Walipokuwa kana salaf maa abnaihim, walikuwa salaf mwenye watoto wao wakizifuatiliza sala za watoto wao. Fitna hii kwa kuwa ni kubwa na yataka thabati, kadhalika mtu atakiwa awe madhubuti katika masala ya imani na katika aliyofunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hatakiwi mtu kutoka kuifuata fitna hii, kwa maana kwamba miongoni mwa sababu za kufaulu ni alibtiadu minhu, ni kukimbia kukaa mbali na almasihu dajjal, usiende kwake. Na wale watakaofitiniwa wakamdiriki Masihi Dajjal, basi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama amefunza kwamba watu wajitahidi kuhifadhi na kusoma aya 10 katika Suratul Kahfi. Kuna baadhi ya hadithi zimekuja awal Suratul Kahfi na nyingine akhir Suratul Kahfi, aya 10. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala amejaribu kufanya taujihi katika hilo na kuitolea maelezo, lakini almuhimu miongoni mwa mambo ambayo yatasababisha mtu kujikinga na fitna ya Masihi Dajjal ni kuzihifadhi aya 10 katika Suratu Al-Kahfi. Sahal hifadhi Suratul Kahfi yote, na ikikudiriki fitna hiyo basi msomee aya hizo. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, haya tunayataja kwa sababu ni katika mambo ambayo yanatukabili na hatujui yanatokea lini, na ni fitna kubwa. Leo hili wachilia mbali Masihi Dajjal aliyepewa uwezo huo tuliotaja wa moto, uwezo wa kuua, akamuua mtu akamfufua, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imepokea Imam al-Bukhari kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Dajjal atatoka katika miji akikaribia Madina. Kuna mtu atatoka Madina katika vijana atakwenda mpaka kwa Masihi Dajjal, atamwambia ashhadu annaka ad-Dajjal alladhi hadathana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haditha, nashuhudia kwamba wewe ndiyo yule Masihi Dajjal ambaye Allah tabaraka wa taala ametusimulia hadithi zake. Fayaqulu ad-Dajjal araaitum in qataltu hadha thumma ahyaytuhu hal tashukuna fi al-amr, asema nipeni habari, mnaonaje mimi nikimuua huyu kisha nikamhuisha, bado mtatia shaka katika jambo kwamba mimi si Mungu? Fayaquluna la, utamwambia hapana, ukimuua ukamhuisha tutaamini kwamba wewe ni Mungu. Fayaktuluhu thumma yuhyihi, atamuua kisha atamhuisha. Fayaqulu ay arrajul, yule mtu atasema wallahi ma kuntu fika ashadda basiratan minni alyawm, na hapa kwa Allah sijawahi kuwa na basira na utambuzi zaidi kwako wewe kwamba wewe ndiye Dajjal kuliko hii leo. Fayuridu ad-Dajjal qatla, Dajjal atataka kumuua. Fayuridu ad-Dajjal an yaktula fala yusallata alayhi, Dajjal atataka kumuua lakini hataweza kusalitiwa juu yake, hataweza kumuua. Kwa asmud na msimamo wa sawasawa aliyokuwa nao huyu mtu hataweza kumuua. Sasa nasema kwamba ikiwa mtu amepewa uwezo kama huu wa kuweza kumuua mtu na kumhuisha, kwamba hii ni pepo, huu ni moto, ardhi otesha mimea ikaota, hapa mimea kufa ikafa, mvua nyesha ikanyesha, usinyeshe hainyeshi, ana kadha ana kadha, ana mambo chungu nzima. Mtu wa aina kama hii akitokea katika wakati wa sasa, wakati wa sasa ambao watu wana udhaifu wa imani katika hali kama hii, anaweza kujitokeza mganga wa kienyeji dhaifu dhalili katika kijiji au katika mji, akawadanganya wanakijiji wote kwa mambo ya kijinga na ya kipumbavu, na watu wakamthibitisha. Je, Masihu Dajjal akitokea na sifa kama hizi itakuwaje? Leo anaingia waganga wa kienyeji katika miji wakawafitini watu kwamba wametoa uchawi. Mwaona hiki, anatoa kijimpini cha jembe, anasema hii ndio ndege ya wachawi wanaoruka nayo, hii ni sawa na Boeing 77 ngapi, wanaruka nao kwenda mahali fulani mahali fulani. Watu wanasadiki, kumbe kweli fulani mwanga bwana. Anatoa mifano mbalimbali, vitu vya kipumbavu ambavyo Havisadikiki katika akili ya mtu aliyekuwa na akili timamu. Inafika wakati watu leo wanasadikisha, na wengine wakata udugu wao, wengine wanawatenga wazazi wao, bali wanataka kuwaua wazazi wao, wengine wanahama miji, wengine wanafukuzwa katika miji, wengine mambo chungu nzima yanafanyika kwa sababu ya uongo wa watu wa mazingaombwe ambao hawana uwezo wowote, bali hata nafsi zao hawawezi kusaidia katika mambo. Akitokea kiumbe kama huyu katika wakati wa leo, mwenye mapesa kiasi hicho, mwenye madhahabu na madini, maalmasi, madini mbalimbali, akawaambia watu mimi ni Mungu, itakuwaje? Na udhaifu huu tuliokuwa nao itakuwaje? Kwa hiyo naudhu billahi min fitnati lmasihi dajjal. Na ni katika mambo ambayo yanatakiwa sisi tukithirishe kuyazungumza sana katika wakati wa sasa, kwa sababu ni katika mambo watu walioghafilika nayo, na ukizungumza mada kama hizi basi wewe utakuwa umeleta vitu vile vya zamani zamani visivyokuwa na maana sana. Zungumza siasa, zungumza Amerika kuna nini, Europe kuna nini, huko mashariki ya mbali kuna nini, zungumza ulimwengu uonekane wa kisasa. Si masala ya Masihi Dajjal, adhabu ya kabri, kutishana tishana tu. Hiyo ndio hali ambayo tumefikia wakati wa sasa. Wanaudhu billahi min alkhudlan. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tufahamu hilo na tujitahidi kuelimisha jamii yetu, watoto wetu na wake zetu na mujtama uliotuzunguka kwa kadri ya uwezo. Lakini fitna Masihi Dajjal ni fitna kubwa ambayo hajawahi kukumbana na mwanadamu fitna kama hiyo tangu kuumbwa kwa Adam mpaka kusimama kiyama. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhtika wan nar. Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma kfina sharra adh-dhalimin, Allahumma kfinahum bima shi'ta. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا يا رب العالمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا. اللهم اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا ومن فوقنا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بك اللهم أن نغتال من تحتنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.